Ndiyo taswira iliyoshuhudiwa nje ya jengo la KNUT hapa Nairobi mchana kutwa Jumatano ya leo. Walimu hawa wakionyesha ghadhabu kwa katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion waliyemtaka aondoke afisini. Kwenye malalamishi yao, wakufunzi hawa wamesema kwamba Sossion hawezi kuwa mwakilishi wao, kwani yeye si mwalimu tena baada ya kuondolewa katika sajili ya tume ya kuajiri walimu TSC. Hapa wakisisitiza kwamba Sossion ambaye ni mbunge mteule amekosa maadili kwa kuendelea kushikilia vyeo viwili na kupokea mishahara miwili tofauti.
We need a Secretary General who is full-time, a Secretary General who is a teacher's spokesman, but not other issues. But now the teachers in this country are mixed up.
Na huku koti ikiendelea kusikiza kesi dhidi ya uhalali wa Sossion kama mwalimu na katibu mkuu wa KNUT kwa wakati mmoja, mwenyekiti wa KNUT Wycliffe Omuchei aliyezungumza na meza ya Citizen Nipashe kwa njia ya simu amedokeza kwamba Sossion ataendelea kushikilia kiti hicho kwani alichaguliwa na walimu kihalali. Omuchei akisema haya baada ya kushiriki kikao cha mchana kutwa na wanachama wa kamati ya kitaifa ya KNUT kwenye mkutano ambao pia ulihudhuriwa na katibu mkuu Wilson Sossion. Walimu hawa wanasisitiza kwamba wameanza safari ya kumwondoa mamlakani Wilson Sossion ambaye tayari amedokeza kwamba yuko tayari kuondoka mamlakani, kwani kulingana naye alichaguliwa kisheria na ataondoka pindi tu hatamu zake zitakapofika mwisho. Makori Ongechi, Citizen Nipashe, Nairobi.